Mtazamaji wa ITV Super Brand, karibu sana kwenye jarida la wanawake. Sehemu hii bwana, unapata fursa ya kukutana na mambo mengi sana ambayo wanafanya wanawake. Na ukizingatia kipindi hiki tunahangaika kupambana na kutokomeza nishati chafu. Tunaelekea kwenye matumizi ya nishati safi. Lakini tunafanyaje sasa? Maana mazoea tumetumia kwa muda mrefu sana. Bibi zetu na mababu zetu wametumia nishati chafu kwa muda mrefu, lakini pia imewaathiri sana. Sasa hivi tunapambana tuelekee kwenye nishati safi. Wanawake wameamka na wamegundua kwamba hii pia ni fursa. Wanapambana kuhakikisha wanatengeneza nishati safi. Twende ukawaangalie basi jinsi wanavyopambana, wanavyotengeneza, lakini pia inawapatia kipato. Inawapatiaje? Twende tukawasikilize tuone kwamba inawapatiaje kipato. Hawa ni wanawake wa Visiga, wako hapa jinsi unavyowaona wanapambana. Hii yote ni kuhakikisha kwamba wanaenda na harakati jinsi zinavyotaka kwenda. Karibu sana, jina langu naitwa Messi Kitundu, karibu. Mtazamaji, kama ulivyoona hapa mandhari ya kiwanda na wanawake wako wengi. Tutaongea tu na wawili watatu ili waweze kutupa picha mambo yakoje, tunapataje nishati safi. Habari yako?
Salama.
Nimetembelea kiwandani kwenu, twende kwa tukatuonyeshe basi. Kwanza jitambulishe wewe ni nani, lakini pia utuambie tu kwa kifupi kwamba kiwanda chenu kimeanza lini, mnatengenezaje hii nishati safi na kwa nini pia mmependa kutengeneza nishati safi.
Asante. Kwa majina naitwa Cecilia Msangawale. Tupo katika kiwanda chetu cha mkaa mbadala, ambapo hapa kuna mchanganyiko wetu ambao tumechanganya molasses, tunachanganya na maji kwa ajili ya kuchanganya na matilio mengine ili kuweza kushia. Yaani ni kama gundi.
Tuelezee vizuri kwanza tunapataje huo mchanganyiko mpaka tunapata mkaa mbadala. Maana ukituelezea tu juu juu molasses na nini hatujaelewa. Tusogee pale alafu tuambie tunapataje huo mkaa mbadala kwenye huo mchanganyiko.
Huu ni mchanganyiko wetu wa molasses pamoja na maji ambao tumeuchanganya kwa ajili ya kuchanganya na ile vumbi la vifuu vya nazi ili tuweze kupata mkaa ambao umeganda vizuri.
Molasses ni mabaki ya nini? Tuelezee.
Ni mabaki ya sukari ambayo ni meusi meusi hivi. Baada ya kutengeneza sukari yale yanayobaki yale ili yasitupe, tunayachukua kama malighafi kwa ajili yetu.
Na yenyewe mnayapata wapi mpaka mnakuja kuchanganyia huko?
Kuna maduka yanauzwa ambao ndo tunaenda kufuata pale, tunanunua, ndo tunakuja kuendelea kufanya kazi yetu.
Haya, yanatoa kwenye viwanda mabaki ya sukari.
Mabaki ya sukari.
Haya, kwa hiyo hiyo unaichanganya na nini? Unachanganya na vumbi la
Ukichanganya hivi na maji, baadaye ndo unachanganya kwenye vumbi la vifuu vya nazi pamoja na maranda.
Vifuu vya nazi mnakuwa mnavifanyaje mpaka vinakuwa vumbi? Alafu mnavichanganya, mnavisaga, mnaviponda, mnavifanya nini?
Vifuu vya nazi tunavichoma, ukipata ule mkaa wa kifuu cha nazi afu tunakisaga, tunapata ile poda yake. Ile poda yake ndo tunakuja kuchanga na maranda ambao ndo tunachanganya na hii molasses. Baada ya hapo ndo tunaingiza kwenye mashine, tunapata mkaa.
Hii Cecilia inachukua muda gani hapa inakuwa sasa tayari kwa ajili ya kwenda kuchanganywa kule? Na nasikia inanukia kama asali, kama sukari.
Ndio, kama sukari ndio.
Inachukua muda gani mpaka kuichanganya kule?
Hii haichukui muda mrefu. Kwa mfano kama saizi kesha koroga daisha hapa, tayari ipo tayari kwa ajili ya kuchanganya kwenye mchanganyiko wetu pale.
Tuone basi jinsi unavyochanganya. Mtazamaji hapa, kwa sababu pia kazi yenyewe ni shughuli kidogo. Kwa hiyo kuna wakaka wakaka wanapita kidogo kwa ajili ya kuwasaidia kwenye uchanganyaji ili mambo yaweze kwenda haraka zaidi. Lakini pia hapa amekuambia haya ni mabaki yale ambayo yangeweza kuchafua hali ya hewa mtaani, mabaki ya marandaranda, mabaki ya vifuu ambao wanatengeneza wao wenyewe mafuta ya nazi, lakini vifuu hivyo wanavihifadhi na wanavileta kiwandani kwa ajili ya kutafuta mkaa mbadala. Kwa hiyo ni mabaki ya uchafu ambao ungeweza kuwa unachafua mazingira, wao wameona wayakusanye ili waweze kupata malighafi nzuri kwa ajili ya kusaidia kwenye mkaa, lakini pia kwa ajili ya afya zaidi. Maana hii haitoi moshi na wala haina madhara. Labda utuambie sasa hapa Cecilia anaona anavyochanganya.
Kwa sasa kinachoendelea hapa ni ule mchanganyiko wetu wa molasses, tunachanganya pamoja na ile vumbi la vifuu vya nazi pamoja na maranda kwa ajili ya kuingiza kwenye mashine ili tuweze kupata mkaa.
Kwa hiyo kumbe mchanganyiko unafanyika kwanza pembeni, alafu kuja kwenye mashine. Kwa hiyo kwenye mashine ni kwa ajili ya nini kama mnakuwa hapa mmeshachanganya?
Kwenye mashine ni kwa ajili ya kufyatua
Kufyatua tu mchanganyiko.
mkaa, ndio.
Aha. Kwa hiyo ikitoka kwenye mashine inatakiwa tena iende juani.
Tulianike tena kwenye jua, baada ya siku 5 unakuwa tayari kwa matumizi.
Okay. Na matumizi yake yanakuwa yakoje? Kwa sababu haya pia ni maranda ambayo tunajua ukiweka kwenye moto yanatoa moshi, kwa sababu kuna baadhi ya wafanyabiashara huwa wanayatumia kwa ajili ya kupikia na yanatoa moshi. Sasa ukishayachanganya humu na ukayagandisha tu, ukija kuyachoma yanakuwaje? Matumizi yake yanakuwaje?
Huu hapa mkaa wetu Pamoja na kwamba tumechanganya na malanda ya mbao, lakini ukiweka kwenye moto hauna harufu yoyote wala hauna moshi wa aina yoyote. Unawaka vizuri tu na unakaa sana jikoni, unakaa muda mrefu, hauna harufu yoyote.
Kwenye matumizi, ili mjasiriamali au mfanyabiashara au mtumiaji tu aone kwamba huu ni bora zaidi kuliko mkaa tuliouzoea.
Huu mkaa wetu mbadala unakaa sana jikoni kwa muda mrefu, ambapo hata kama unapika, utapika mboga yako, utapika ugali na unaweza ukauzima baadaye ukautumia tena.
Kwa mkupua mara moja.
Ndiyo.
Kwa hiyo unabana matumizi sana.
Unabana matumizi kwa sababu wenyewe ukiweka jikoni ukabandika, unakaa kwa muda mrefu zaidi ya masaa 3 4 unawaka. Ndio maana sisi kwa akina mama unatusevu bajeti ya mkaa kwa sababu unakaa kwa muda mrefu jikoni.
Na kwenye kuwasha unatakiwa utumie nini? Maana kama mnachanganya haya mabaki ya sukari na vitu vingine kwenye kuwasha hauleti shida yoyote, lakini pia ili uwake kuna kitu cha kuwashia maalum au unawasha tu kama mkaa kawaida?
Huu tunawasha kama tunavyowasha mkaa wa kawaida. Kama utatumia vifuko hivi tunavyowashia hivi vifuko vya kawaida, au kama utachukua moto kwa jirani ukauweka, unawaka bila tatizo.
Na madhara, tunaamini mkaa uliopita huu ambao ulikuwa unatumika tumeona una madhara mengi. Huu mmeshajiridhisha kwamba hauna madhara yoyote kwa mtumiaji?
Huu mkaa wetu hauna madhara yoyote, hauna moshi, hauna ile gesi kali ya kusema itakupalia kooni. Hapana, huu wenyewe uko vizuri, hata ndani unapikia, hata kama umefunga milango, madirisha, unapikia kama kawaida.
Kwa hiyo unakuwa tu kama matumizi ya umeme au kama matumizi ya gesi.
Ndio. Ndio.
Okay. Na sokoni ukoje? Nitamani kujua sokoni sasa watu wanaupokeaje? Maana watu wameshazoea mtu akichukua kuni zake papa amepika hapo haraka amemaliza. Huu gharama zake zikoje, lakini pia wateja wanaupokeaje?
Mwitikio wa mkaa sokoni kikweli wameupokea vizuri. Wameupokea vizuri sana, upo vizuri. Ila changamoto yetu hapa, uzalishaji bado ni mdogo, mashine zetu bado ni ndogo. Kwa hiyo uhitaji wa mkaa huko mtaani ni mkubwa sana. Na sisi uzalishaji wetu huku ni mdogo. Mashine bado ni ndogo.
Mtazamaji, ni fursa hiyo, wanakuambia mkaa wanaotengeneza ni mdogo bado, lakini uhitaji ni mkubwa sana. Watu wameamka, watu wameshaanza kuelewa kwamba kuni hazifai, mkaa wa zamani haufai, sasa watumie huu. Kwa nyie sasa mnafanyaje mnapopata oda kubwa? Mnafanyaje?
Hapo changamoto nyingine ni usafiri. Kutoka hapa kiwandani kufikisha unapohitajika. Kiukweli tunapata shida kwenye kusafirisha. Kwa mfano ukipandisha kwenye madaladala unapata gharama kubwa sana kupeleka huko kwa wahitaji. Changamoto hapa ni usafiri, namna ya kuwafikia wateja.
Mkaa ule mwingine una vibali vingi vingi vingi, huu ukoje? Hauna kibali chochote, unaweza ukazalisha na ukasambaza popote, au una vibali na wenyewe kama ule wa zamani?
Huu mkaa wetu hauhitaji vibali kwa sababu cha kwanza tunasafisha mazingira kwa kukusanya vifuu vya nazi, tunapunguza mazalia ya mbu huko mitaani kwa sababu tukikusanya vifuu tunakuwa tumesafisha mazingira, maji hayatatuama tena huko mtaani. Kwa hiyo hauhitaji vibali, ni wewe na kuzalisha na kuingia sokoni. Ndiyo.
Hiyo ni fursa na nafikiri uendelee hivyo hivyo, usiwe na vibali sasa, maana ule wa mwanzo ulikuwa na vibali vingi mpaka watu wanashindwa kufanya biashara. Huu ndo unaanza, vibali hivyo visiwepo, ili wanawake waendelee kupata fursa na mazingira pia yaendelee kuwa masafi zaidi. Lakini pia unafikiri elimu ikoje? Kuna watu wameshazoea kabisa, kwa mfano vijijini huku kutumia kuni, yani umtoe kwenye kuni uje umhamishe kwenye huu mkaa kidogo ni changamoto. Unafikiri elimu ikoje mnapoenda kufanya biashara kule sehemu za vijijini? Mnafanya kwa mjini kidogo wanapenda usafi, wanapenda raha, wanaweza wakaona ni rahisi, lakini kwa kijijini kumwambia mtu aachane na kuni zake alafu ahamie kwenye huu mkaa kidogo ni changamoto. Unafikiri hali ikoje kielimu, lakini pia nini kifanyike?
Ni kweli kwenye mapokeo wengine wanakuwa bado hawaujui, hawauelewi ni mkaa wa namna gani. Kwa hiyo tukifika pale lazima tutoe elimu kwanza, ni namna gani unatengenezwa, ni namna gani unawasha na unautumiaje. Na tunakuwa na jiko kabisa, tunaliwasha pale, wanaona kabisa namna gani unawaka. Ndio.
Bei zake ziko rafiki kiasi gani kwa mteja? Ni tofauti na mkaa ule wa zamani au tofauti na kuni? Bei zinafanya ziwe rafiki kiasi gani kwa mteja?
Bei zetu ni rahisi, hata kwa mwenye hali ya chini unaweza kuupata huo mkaa, ni rahisi, na ukiununua huo kwa bei hiyo Unatumia kwa muda mrefu, unatumia kupikia vyakula tofauti tofauti ndani ya huu mkaa ambao umeuweka jikoni. Na ukiweka jikoni unaweka kidogo tu, haujazi kama mkaa wa kawaida, unaweka kidogo tu, unapika vyakula vyako pale.
Unauweka kwa budget na unaweza kupika vitu vingi sana.
Ndio, na unaweza ukabaki ukauzima. Mradi tu unapozima unafunika na sufuria au unafukia na mchanga.
Ukiuzima baadaye unaweza ukautumia tena, au ukiuzima utakuta majivu. Na wenyewe pia una majivu kama mkaa wa kawaida.
Una majivu ndio, na ukifunika vizuri unautumia tena baadaye.
Watazamaji hapa wako wengi, ngoja tumsikize na mwingine naye ana lipi la kusema. Karibu, jitambulishe kwanza unaitwa nani, lakini pia utuambie unajisikiaje kuwa kwenye kiwanda hiki, lakini pia unajisikiaje kutengeneza mkaa mbadala. Alafu pia utatudokeza changamoto haswa mnazozipata humu ni nini.
Kwa jina mimi naitwa Aisha Maulidi. Nashukuru kwa kiwanda chetu hichi, changamoto ndogo ndogo kwa kweli zimepungua. Mkaa tunachukua kiwandani kwetu tunatumia. Mkaa wetu ni mzuri. Sijajua kwa wenzangu wanaolipokea wanalipokeaje, lakini kwa sisi wenzetu tumepeleka sehemu mbalimbali, masokoni, wapi, wanatupa mkaa wetu ni mzuri. Changamoto tulizonazo, magari hatuna, usafiri mbaya, mpaka tutoe mkaa hapa mpaka ufike sokoni tunatumia gharama nyingi. Na pia changamoto zingine, mashine pia tunatumia za petroli, diesel. Kwa hiyo tunatumia muda mwingi kwa kuzalisha. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba kama kuna uwezekano tuweze kupata mashine nzuri. Na pia kitu kingine, hatuna jenzi, mnaona tuko pekupeku. Gloves hatuna. Yaani unavyotuangalia vitendea kazi hatuna.
Vitendea kazi kwa ujumla.
Na tunashukuru Mungu kwa sababu mazingira kama haya yalikuwa yanajaza matakataka mtaani, mbu kibao, mara mtu maji maji kibao, mara mtoto amepita kachanwa, viatu hana. Kwa sasa hivi tumeshagundua kama unazalisha mkaa. Mkaa wetu ndio huu tunatengeneza.
Pamoja na hizo changamoto zote ulizosema, wahusika wanasikia na wanakuona hapa. Najua wapo ambao watajitokeza, wanaweza wakaona ngoja tubusti hapa na hapa pakae sawa. Kwa wewe binafsi, maendeleo baada ya kutengeneza huu mkaa kwa muda ambao umetengeneza, unafikiri maisha yako yamebadilika kiasi gani? Lakini pia unaona picha gani mbele kwamba baadaye mambo yatakuwaje huko mbele baada ya kuingia kwenye kiwanda hiki?
Mimi namshukuru Mungu kwa kweli. Maisha yangu kwa sehemu ambayo naiona mimi imebadilika, napata riziki ya watoto, siku zinaenda. Na ninamuomba Mungu hapa tulipo, Mungu atuangazie mbele, mama yetu anavyotuangalia, ili atuongezee nguvu tuweze kusogea.
Kwa sababu hii ndio ajenda ya sasa hivi. Sasa tutoke kwenye nishati chafu tuingie kwenye nishati Mtazamaji, tumeona kule mkaa
Unaweza ukapikia, au kama hivi unaweza ukachukua jivu na ule pale ukautia na jivu, afu baadaye unaweza unachukua ule ule unaupikia tena usizimike, unarudisha tena.
unaurudisha tena mazingira masafi. Lakini pia kwa wale ambao mmeona wanawake kama ambao wanajitahidi kutengeneza vitu kama hivi na kubuni kuhakikisha kwamba tunakuwa salama, kuwasaidia basi vitendea kazi ambavyo mmewaona kwamba wanatumia hali ngumu, wako na peku, wanatumia mashine za kizamani, wanajitahidi, lakini pia wanatumia muda mrefu kupata ule mkaa, wakati wangeweza kutumia muda mfupi kupata mkaa mwingi zaidi. Na kwa sababu tunaelekea kwenye hilo soko sasa hivi, mkaa unaweza ukawa unahitajika sana. Kwa hiyo ni wanawake kuamka, wanawake kupambana na kutumia darasa hili la leo ambao umelipata kuhakikisha kwamba Unakuwa ni fursa kwako wewe kuweza kutengeneza mikaa kama hii, lakini pia kuweza kuingia kwenye biashara kama hizi na kuweza kufika mbali zaidi. Hilo ni jarida la wanawake, na leo limekuelimisha zaidi ndani ya masuala ya nishati mbadala. Umejionea wewe mwenyewe jinsi wanavyotengeneza na umeona jinsi matokeo yake na umesikia shuhuda zao hapa jinsi wanavyopata maendeleo zaidi kuhusu nishati mbadala. Mwanzo mpaka mwisho ulikuwa na mimi Messi Kitundu. Endelea kutizama ITV Super Brand. Bye bye.
Tuma maoni yako kuhusu kipindi hiki kupitia mitandao yetu ya kijamii, Facebook ITV Tanzania, YouTube ITV Tanzania.
ITV Super Brand Afrika Mashariki.